Hivi punde tunakwenda kwenye exclusive interview. Yes, nimepata nafasi ya kuzungumza na Martha Baraka. Karibu sana kwenye exclusive interview.
Church Breakfast Exclusive Interview.
Oh yes, popote pale ulipo mtazamaji wa Jehova Jireh TV, karibu sana kwenye exclusive interview Church Breakfast. Tuko vizuri sana kuweza kuyafahamu mambo mengi mengi sana kama kawaida yetu, kutoka kwa mwimbaji, kwa director, kwa producer na watu mbalimbali kwenye kiwanda chetu cha gospel. Na siku hii ya leo niko naye Madam Martha Baraka. Karibu sana.
Asante sana.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa kama unavyoniona.
Mzima wa afya Wow, hongera sana.
Asante.
Nina furaha sana kuwa nawe ndani ya Church Breakfast.
Asante sana, na mimi nimebarikiwa sana kuwa nawe leo.
Wow, safi sana.
Yeah.
Okay, Martha Baraka, safari yako mpaka sasa inatimiza miaka mingapi tangu umeanza uimbaji?
2005 rasmi ndo nimeanza kuimba.
Okay. Sawa sawa.
2005.
Okay.
Sijui ukinisaidia mpaka sasa hivi.
2005 mpaka sasa 2023. Ni miaka mingi sana ya kutosha kabisa.
Tunapata miaka mingapi? Miaka ya kutosha. Yes.
Ya, sasa tuseme tu ya kwamba ni kipindi kirefu ambacho umekuwa nacho na kuna matokeo mazuri sana pia, na kuna vijana wengi pia wametembea kwenye njia zako, imekuwa njema sana.
Kabisa kabisa kabisa. Yeah.
Nini kilichokufanya kuingia katika eneo hili la uimbaji? Kwa nini unaimba?
Asante sana. Sikuamua tu mwenyewe, sikuamua nianze kuimba, lakini nilijikuta kuna msukumo huko ndani yangu ambao sio wa kibinadamu.
Okay. Sawa sawa. Eh? Na msukumo huo, msukumo ambao sio wa kibinadamu.
Msukumo uko sio wa kibinadamu, kwa sababu ungekuwa wa kibinadamu, kila kazi mpya ina changamoto.
Ndio. Sawa sawa.
Unajua mwanzo wa waimbaji huwa ni mgumu wa kutembea na kaflash kako, naomba niimbe, naomba niimbe.
Mambo mengi. Ndio. Ndio.
Sio kazi ndogo.
Sawa sawa.
Wengine wana kazi zao, wana mambo yake, lakini huduma ile inakufanya unashindwa kutulia.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa kuna msukumo ambao si wa kibinadamu ulikuwa ndani yangu unaonifanya yani nasikia mzigo, mzigo wa kutaka kuimba na kufika mbali.
Okay. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo huo msukumo ulipoanza kwa nguvu ndani yangu, nikajikuta naachia kimoja vitu vya kwangu binafsi, kimoja baada ya kingine, na kujikita kutaka kujua kwa nini hiki ambacho kinanisukuma ndani.
Sawa sawa.
Na mwisho wa siku ndipo nikaanza kutunga nyimbo na kutengeneza albamu yangu ya kwanza, Jina la Yesu ni Dawa.
Okay. Oh yes. Jina la Yesu ni dawa.
Kwa hiyo ni msukumo kutoka kwa Mungu ambao lugha ya kiroho huku kwenye Injili nitasema ni wito.
Wito.
Yes.
Okay, na huo wito ulikukuta ukiwa mazingira gani? Uko unasoma, umemaliza masomo ama?
Nilikuwa nimemaliza darasa la saba, yani official sasa kabisa ndo natakiwa kuingia studio.
Sawa sawa.
Lakini kuanzia miaka sita, mimi nakumbuka kabisa kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua kwenye uimbaji.
Oh yes.
Natamani kuweka CD za waimbaji mara kwa mara, nataka kuimba kama mwimbaji fulani anavyoimba na mambo kama hayo.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu kilikuwepo ndani yangu, lakini kabisa sasa yani natakiwa kutoa CD, nimemaliza darasa la saba.
Okay. Hapo tayari unajitambua sasa.
Najitambua.
Okay, sawa. Albamu yako ya kwanza ilifanya vizuri kwa kweli.
Yeah.
Na mpaka leo hii tukiplay nyimbo za albamu ya kwanza tuna enjoy.
Kabisa. Kabisa.
Sawa. Nini siri ya mafanikio yako katika uimbaji?
Siri ni Mungu mwenyewe huyo ambaye aliniita, ananifanya mimi na run.
Oh yes.
Kwa hiyo sibaki pale nilipo, najikuta natembea natembea.
Okay.
Dunia ina mambo mengi, mapito na nini, lakini yule Mungu aliyeniita bado ananitumia atakavyo.
Ndio.
Hiyo ndio siri pekee.
Okay, sawa sawa. Inapendeza.
Yeah.
Na asili kabisa ya Martha Baraka ni mtu wa wapi?
Mtu wa Mbeya.
Mbeya. Mbeya kubwa. Mimi nikifika pale Mbeya mjini tu.
Mbeya mjini tu pale, yani pale Mbeya mjini ukiuliza tu kwa Martha kwao ni wapi, yani nimekulia tu mazingira yao, nimekulia tu pale mjini.
Ah. Okay. Okay. Na wakati unakuwa kuna vikundi ambavyo uliwahi kupita ukaimba?
Yes, nimewahi kuimba kwaya.
Okay.
Kwaya yetu ilikuwa inaitwa Paradiso.
Sawa sawa.
Nimeimba hiyo kwaya kama miaka 4.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika kujitambua na kuweza kufanya mambo makubwa katika albamu yako ya kwanza, ilikupa mafanikio yoyote ya kifedha?
Yeah, kabisa kabisa.
Uliingiza hela?
Kabisa, kwa sababu wakati naanza yani hakuna anayenijua, nina album tayari imeisha.
Wow. Ndio.
Unaenda sehemu kuimba, yani wakikupa pesa nyingi ni 50,000. Umenielewa? Ile unajua kila mtu na level yake.
Yeah, ni kweli.
Lazima ukubali kwamba nipo kwenye mwanzo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukipewa ile shilingi 50,000 kwangu inatosha kabisa, kwa sababu nilikuwa natamani kuona hatua fulani au tu mimi niimbe mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Lakini baada ya albamu ile kutoka na video kutoka ikapokelewa.